Kwa hiyo unaona kabisa Ally Kamwe alikuwa yupo tofauti Mbele ya muda.
Mbele ya muda. Ndio.
Sasa ukiangalia viongozi wetu, hata Ahmed Ally anavyoulizwa hilo swali, yani anaongea kwa kulazimishwa, kwa sababu angalia Chagamba hata vile vile alivyoingia Semfuko. Umeona kaba Ino hajatoka.
Ndio.
Angalia Semfuko alivyokuwa anacheza na Ino.
Cha kubwa linatamatika. Performance ya Nabi Kamara, performance ya Morris Abraham. Ni moja kati ya wachezaji ambao tulikuwa tunaona kabisa ya kwamba
Mimi nakwambia Chagamba. Ndio, kwani unaanzaga vipi? Kwani unafikiri kama ile hatuchezi ilianza vipi?
Ilianza kauli ya mtu.
Ehe, sasa viongozi wetu ida ile.
Ni kawaida.
Yaani soma afu soma tena.
Mambo yake yale.
Kawaida.
Kwa Miraji hapo
Yaani hii ndio ile chenga yake inaitwa elimu haina mwisho. Ukija kuangalia Ally Kamwe anavyoongea anawasha. Mashabiki wakiongea wanawasha.
Na wakishasikia wanawasha.
Viongozi wa juu wanavyoongea wanawasha. Ndio maana lao linakuwa hili.
Moja.
Kisha Morris anakosa utulivu. Morris anawanao sana.
Na eneo analiweka
Ni mchezaji mzuri, anakofa kwenye kukaba, anakofa kwenye kushambulia, lakini hajui hii mitihani yao. Na Yanga wana tabia moja.
Ndio.
Jambo ukilitaka mbeleni huwa wanalianzisha sasa. Target yao sio sasa. Nyingine Chagamba, na wasisitiza sana viongozi wangu. Yaani Chagamba, kwa nini wao wanashindwa kunusa hatari tunaanza sisi mashabiki?
Sawa.
Chagamba tumemuimba Mavambo sisi. Tumemuimba Dese Mukwala.
Ndio.
Tumemuimba Elie Mpanzu.
We, kibisa wa.
Sijui Chagamba unanielewa.
Tena wewe ndio ulikuwa unahata.
Ukiangalia mechi za nyuma tulivyocheza na Mashujaa, Mtibwa, timu inavyofika dakika 70, inakata upepo.
Inakata. Hata experience
Sijui unanielewa. Ukiona Yanga anapoa pressure, Yanga cha kwanza anachokimbilia kwanza kumiliki marefa wote wakati na wale wasaidizi. Moja, mimi nimemshangaa Mavambo. Alikuwa anahangaika na Ramadhani Cup, unaweza kusema nchi kafika takriban miaka mitatu minne.
Au Atafuta docho kwanza ama 15 baada ya kipindi cha pili.
Chaga. Ndio.
Kama timu inapoa pale unaweza ukajikuta usiangalie mpira, unachukua simu yako. Ni kwa nini? Au ni mimi tu ndo inani?
Kwani ule mchezo hatuchezi Yanga alikuwa na timu ya kutufunga?
Alikuwa nao kubwa tu.
Sasa kasimamia nini?
Tena ule ndio ulikuwa
Kasimamia adabu.
Anataka watu
Yani kasimamia adabu. Kesi ya kuku.
Anauza ng'ombe.
Wanauza ng'ombe wale. Tena ukifanya masiala, hiyo nyumba yenyewe wataenda kuiweka bondi benki, wachukue hela wamalize kesi ya kuku wale jamaa.
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online. Na hapo Touchline ni mahali pekee ambako mimi pamoja na Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Dimitar Pantev, Ibrahim Traore na mingineyo mengi ambayo unayafahamu wewe, huwa tunakutana pamoja kuzichakata stori za soka, na nikukumbusha ya kwamba jambo kubwa lililopo mpaka hivi sasa, Simba mnyama akiondoka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya B19 kutoka pale Arusha, na hatua inayofuata Simba atacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Maana yake hiyo ni hatua ya FA ama ni mechi ya FA mkondo unaofuata, Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mechi iliyopita ya ligi kuu tuliona matokeo yao yalikuwa ni 0-0. Sasa sijajua hii itakuwaje, na nikukumbusha kwamba FA hakuna pointi 3 wala moja ukipigwa nyumbani. Lakini pia nisisahau kukumbusha kwamba jana Young Africa na Munguruma kutoka makao makuu wamezungumza kile ambacho kiko moyoni mwa klabu, kiko moyoni mwa msemaji. Lakini yako mengi zaidi ya hayo ambayo tumekuandalia kuzungumza leo, na usahau ya kwamba mimi na Miraji pamoja tunapokutana, anayebeba ile dhamana ya mimi na yeye kuonekana kwenye skrini yako ni MJN Insurance, ambao ni mabingwa wa kukupa bima nchini Tanzania. Hawa wanakupa bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, bajaji, pikipiki ama gari, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya ukandarasi ambao ninyi mnaita bima kwa ajili ya ujenzi. Iko bima kwa ajili ya makazi, wengine wanapenda kuita bima kwa ajili ya nyumba yako, lakini vile vile usisahau kwamba biashara yako inahitaji bima bora kutoka MJN. Na yote hayo ambayo nimekutajia unaweza ukayapata ukifika pale makao makuu ya MJN jijini Dar es Salaam, Victoria Press, barabara Bagamoyo. Lakini kwa mbinu nyepesi rahisi zaidi ni kuskani QR code hii hapa ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye orodha ya bima zote nilizokutajia, na hata zile ambazo nimezisahau utakata kupitia QR code hii. Kono kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu sitamani sana kumzungumzia, lakini anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Ukitaka kushuhudia kile ambacho tunakizungumza mimi na Miraji mara moja kutoka Kauga Kanzu Classic, fika dukani kwao makao makuu yanayopatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ama pale Dodoma fika pale Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja ambao zamani ulitambulika kama Raha Leo. Utaelewa kwa nini tunasema kwamba ni Kauga halafu kanzu halafu classic. Classic. Siko unanielewa, lakini sahau kuambia kwamba Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba kwa ajili ya kuongeza kinga yako ya mwili, kuondoa mafuta mwilini pamoja na sukari mwilini, lakini vile vile kuacha mwili wako Thabiti kabisa kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Wao wanakupa huduma kama spa, sauna pamoja na massage. Zote hizo lengo lao kubwa ni kuondoa mafuta mwilini, kuondoa sumu mwilini, kuondoa sukari mwilini na kuongeza kinga kwa ajili ya mwili wako kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Huku King Bet wakisema ya kwamba beti kifalme. Che Guevara, Miraji mara moja jana dhidi ya B19 goli 2-0.
Awe. Ndio.
Kuna namna ukiangalia Simba ambayo inakuwa na wachezaji wengi wa ingizo jipya na ile Simba ambayo imeshazoeleka, unagundua kabisa kwamba kuna madaraja kwa wachezaji ambao wanapata nafasi mara nyingi ya kucheza kikosi cha kwanza na kuna madaraja ya wale ambao huwa hawapati nafasi kabisa.
Ndio.
Yaani utofauti wao wanaoanza mara kwa mara na utofauti wasioanza mara kwa mara. Lakini kinachonivutia zaidi maingizo mapya kwenye mechi za FA. Kuna kitu kimoja Miraji misimu mingi sana umekuwa nakizungumza kwamba kuna wachezaji wengine ambao wanatakiwa wacheze hizi mechi ni za kwao. Nafikiri kama kocha wako kashaanza kuona kwamba wa kucheza zile mechi ni akina nani, huko nyuma kuna kijana huwa anakaa katikati, kuna kijana mmoja anampa.
Masinde.
Umeona ile? Vedastus.
Masinde.
Tackling master.
Jana bwa mdogo Bashiru kaanza.
Ndio.
Tunafurahi kuona wanapewa nafasi na wanaonesha. Unajua ukimwona Masinde aidha acheze na Lucien Derock au acheze na Tule, ni mchezaji ambaye unatamani acheze vile vile mchezo mkubwa, kwa sababu unaona kabisa huku chini sasa hizi kwenye mechi za saizi ya kati yani tayari mona kashaonesha kitu kikubwa sana, kwa sababu kila mchezo anaopewa anaonesha kitu kikubwa tofauti na ule uliopita.
Kama kashapakamata.
Kwa hiyo natamani siku moja kumuona Masinde anaenda kupewa mechi moja iliyokuwa kidogo na upinzani, alafu nione anapewa na Tule, nione anapewa na Lucien Deroki. Pembeni anafinyiwa Shomari Kapombe, pembeni anafinyiwa Paulo Madrini, Nickson Kibabage.
Nixon Kibabage.
Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi kitamjenga. Kwa hiyo nafurahi, na kitu kikubwa bwana Chagamba anachofurahi zaidi kuona baadhi ya maeneo tunacheza vizuri, umeona yale mapungufu yetu kila siku zinavyozidi kwenda yanazidi kupungua. Kwa sababu ukimwangalia Ino Luemba Abramani Shinji Kagawa, unaona kabisa jana chini yake alikuwepo Nabi Kamara.
Ndio.
Sasa Ino na Kamara unaona kabisa wanavocheza, wanacheza kwa kulingana, yani wanacheza kama wanaelewana.
Na Kamara.
Sasa sawa, tunajua udogo wa B19, lakini tunaangalia muunganiko wa timu. Na unaposema kikosi bora, kikosi bora ukiacha wachezaji 11, vile vile wale wachezaji ambao wanaokosa nafasi, wakipewa nafasi, wakichanganika na wale wachezaji ambao wanaopata nafasi, wakikupa muunganiko uliokuwa mzuri, hapo Chagamba ndo unatengeneza kikosi bora.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna kikosi kizuri alafu kuna kikosi bora.
Ndio.
Kuna mchezaji mzuri alafu kuna mchezaji bora.
Na kuna mchezaji bora. Ndio.
Umeona, kikosi kizuri ni kikosi ambacho kinaweza kikakupa mechi moja, alafu mchezo ujao kisikupe, mchezo ujao kisikupe, mchezo ujao kikakupa.
Yaani hakina mwendelezo.
Umeona? Hakina mwendelezo.
Ndio.
Kama mchezaji mzuri anakupa mechi moja, umeona, ambayo mechi iliyokuwa ngumu alafu utarajii kama atatoa, anatoa namba mzuri tu. Alafu mechi ya kawaida hakupi kabisa. Sasa ukiangalia kikosi chetu sasa hivi jinsi kinavyoanza kuunganika, hata wale wachezaji ambao wasiopata nafasi wakipewa nafasi na wale wachezaji ambao wanaopata nafasi, unaweza ukasema kila siku hao wanacheza pamoja.
Ndio.
Mwangalie sasa hivi Abel alikuwa na uoga fulani hata michezo ya kawaida, lakini angalia sasa hivi utulivu wake. Anapiga mipira mirefu inawafikia kabisa watu. Umeona, anapiga mipira mifupi unaona kabisa anaipeleka sehemu salama. Umeona, ukimwangalia Masinde pale na Tule unaona kabisa Chagamba, yani kuna kitu kikubwa Masinde anataka kukionesha na anatamani apewe mchezo ambao uliokuwa na upinzani tofauti na B19. Unaona kabisa muunganiko wa Tule na Masinde.
Na Masinde.
Sijui unanielewa? Mwangalie Bashiri, unamwona kabisa ni mchezaji ambaye ni mdogo, anapewa nafasi na kweli anaonesha kama mimi ni mdogo lakini nina kitu kikubwa. Mnavyonipa nafasi na wachezaji ambao tayari washaanza kuonekana na mimi naonesha. Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Changamoto iliyobaki kwetu sisi ni pale pale. Yaani Chagamba, kama Selemani Mwalimu atakuwa na mwendelezo mzuri, mimi sikufichi Chagamba, ile booster itakuwa hatari sana. Kwa sababu angalia Chagamba hata vile vile alivyoingia Semfuko. Umeona kaba Ino hajatoka.
Ndio.
Angalia Semfuko alivyokuwa anacheza na Ino. Unaweza ukasema kama Yusuf Kagoma na Ino.
Yaani ile combination yao.
Ya Chagamba, sijui unanielewa. Angalia Chagamba pale mbele ule utatu ulioanza. Umeona, mwangalie Libasse, mwangalie Bashir, Sijui unanielewa bwana Chagamba, mwangalie na Ino wenyewe. Yaani Chagamba unaona kabisa ni kama watu ambao kila siku walikuwa wanaelewana.
Miraji, kuna jambo kabla hatujaenda kwenye idadi ya magoli ambayo mmeyapata jana. Kuna jambo moja huwa linanishangaza sana. Kuna wakati hii Simba inaocheza FA, kuna wakati kama timu inakuwa inapoa, yani inaanza kwa kupeleka mashambulizi ya spidi afu baadaye inapoa.
Ndio.
Na inakuwa labda kipindi cha kwanza bado hakijaisha ama kipindi cha pili wakati kinaanza kukolea tena, yani kwamba kwenye dakika ya 15 baada ya kipindi cha kwanza kuanza ama 15 baada ya kipindi cha pili, kama timu inapoa pale unaweza ukajikuta usiangalie mpira, unachukua simu yako.
Ndio. Ndio.
Ni kwa nini? Au ni mimi tu ndo inanikuta hiyo?
Unajua sio wewe, sio wewe, sio wewe Chagamba. Yaani kwa wale watu ambao wanaofahamu mpira, hiyo hali kweli wanaiongelea. Unajua Chagamba, sisi tulikuwa tuna tabia mbili.
Ndio.
Kipindi cha kwanza kuna dakika tunakuwa tupo chini sana.
Ndio.
Kipindi cha pili kuna kipindi tunakuwa tupo chini, lakini ukija kuangalia mazingira unaona kabisa wachezaji washakata upepo.
Ndio.
Tabia ya kukata upepo sasa hivi tayari, umeona benchi la ufundi tayari washaliona, umeona na makocha wa viungo tayari, umeona washalifanyia kazi hilo jambo. Sasa hivi timu inacheza dakika 90 mpaka 80. Umeona ukija kuangalia wachezaji unaona kabisa, umeona upepo bado upo mwingi tu. Angalia mchezo tuliocheza na Dodoma, angalia mchezo tuliocheza Dabi. Sijui unanielewa Chagamba. Sasa hiko kitu ulichokiongelea wewe, hiko ni kipo. Lakini Chagamba tambua Simba ndio inatengenezwa. Simba ndio inatafutwa muunganiko wake. Na mimi nimekwambia muunganiko mzuri kikosi cha kwanza na wale wachezaji wanaoingia.
Ndio.
Hapo unapata muunganiko mzuri, maana yake waendane kwenye staili ya kucheza, umeona? Alafu vile vile Chagamba ndio utapata timu bora. Sisi sasa hivi Chagamba tuweke kwenye timu mzuri. Umeona? Kwa hiyo hayo mapungufu unayoona wewe, umeona?
Bado mko kwenye level ya timu nzuri, sio bora.
Bado tupo kwenye mazingira, bado tupo kwenye mazingira ya timu mzuri. Ndio tunarekebisha hayo.
Ndio.
Tumeanza kwenye upepo, timu ilikuwa inakata upepo. Ukiangalia mechi za nyuma tulivyocheza na Mashujaa, Mtibwa, timu inavyofika dakika 70, umeona, inakata upepo.
Inakata. Hata experience hata.
Sijui unanielewa, timu inakata upepo. Hata tulivyocheza mchezo wa mwisho wale na Stadi, umeona timu vile vile ilikata upepo kuanzia dakika hizo.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye hii michezo mitatu mpaka mchezo wa jana ule, umeona tuliocheza na B19, unaona kabisa timu bado ina upepo, ila ina mapungufu baadhi ya maeneo. Sasa kwenye mapungufu baadhi ya maeneo mojawapo ni hilo. Tunapoa, lakini kwenye umiliki wa mpira bado tunao.
Bado mnao nyie, ni kweli.
Umeona? Lakini ukituangalia tunapocheza unaweza ukasema tunaongoza goli 7 au 5 au 4 au 2.
Mmeshashinda goli 7, mechi ishaisha, yani mnasubiri tu refa apulize.
Kwa hiyo Chagamba, hayo ni mapungufu yetu. Benchi la ufundi wanaangalia, umeona, na watafanyia kazi. Kikubwa Chagamba, tuendelee kuiombea dua, umeona, timu yetu, tuendelee kuombea dua wachezaji wetu, kwa sababu Chagamba, yani ukimwangalia Ino, ukimwangalia Libasse, ukimwangalia Chama, umeona, ukimwangalia Aura, unaona kabisa Chagamba ni wachezaji bora.
Aura.
Yaani sasa hivi ndio wanakuonesha wao ni wachezaji bora, sio wachezaji wazuri. Kwa sababu Chagamba mchezaji bora achagui mchezo, anakupa mkubwa, anakupa mdogo.
Anakupa na mdogo.
Yaani kiwango chake, umeona, kinakuwa ni kile kile, achagui mechi.
Kinakuwa ni kile kile, hakijalishi mechi wala uzito wa mechi.
Sio, unanielewa? Chagamba kwenye mchezo wa mpira tunakubali kuna siku mchezaji anaweza akaamka vibaya, akacheza chini.
Ndio wanasema siku mbaya ofisini.
Lakini Chagamba ukiangalia jinsi anavyocheza, anavyokuwa chini, unaona kabisa huyu bado ni mchezaji bora. Kwa hiyo ukimwangalia Ino mwendelezo wake anakuonesha ni mchezaji bora. Libasse anakuonesha ni mchezaji bora. Umeona Aura anakuonesha ni mchezaji bora. Chama anakuonesha ni mchezaji bora.
Ndio.
Tule anakuonesha ni mchezaji bora. Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo usajili wa dirisha dogo, umeona Chagamba, unatupa faraja.
Tena
Kwa hiyo kikubwa tuombee dua uwe na mwendelezo mzuri, kwa sababu Chagamba kiukweli kuna wachezaji si tuliwaimba sana, umeona kwenye sajili tulizozifanya, lakini hakuwa na mwendelezo mzuri. Na ukija kuangalia unaona kabisa mbona huyu mchezaji ni mchezaji bora, kimefeli kitu gani mpaka kaenda kuwa mchezaji mzuri?
hapo Miraji, ngoja kuna kitu. Kuna kitu hapa hapa Miraji nikwambie. Wakati wa dirisha kubwa linatamatika, performance ya Nabi Kamara, performance ya Morris Abraham ni moja kati ya wachezaji ambao tulikuwa tunaona kabisa ya kwamba the future, yani yajayo yanafurahisha. Miraji, ni mfumo umewakataa wachezaji ama wenye viwango vimeshuka.
Chagamba ukimwangalia Morris Abraham sasa hivi anavyotokea sabu au akianza kwenye michezo ambayo Michezo ambayo tunatafsiri ni ya kawaida ambayo haina pressure, lakini inahitaji maamuzi.
Ndio.
Maana yake B19 anavyokufunga tayari kashakupa pressure.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye daraja ni mchezo wa kawaida. Umeona? Kwa hiyo unahitaji maamuzi ya haraka kujitofautisha wewe na B10 na B19.
Na B19. Ndio. Ndio.
Lakini Chagamba ukimcheki Morris anavyocheza, umeona, na yule mtu ambaye anamweka benchi Morris, Chagamba ni vitu viwili tofauti. Mimi Chagamba nishai kukwambiaga kinachomsababisha Morris anakosa utulivu, Morris anawanao sana.
Okay. Na eneo analoliweka
Ni mchezaji mzuri, anakofa kwenye kukaba, anakofa kwenye kushambulia, lakini hajui muda huu mpira nimpe Chagamba, muda huu mpira nisimpe Chagamba. Yaani Chagamba hiko ndo kitu kinachomdondosha Morris.
maamuzi makubwa baada ya kuwa na mpira.
Maamuzi pale anapoichukua timu chini kuipeleka juu, au pale timu inapokuwa kwenye boksi kuleta utulivu, Morris ndo kitu anachokikosa. Lakini ni mchezaji mzuri sana na ni mchezaji bora. Umeona, ila mapungufu yake ndiyo yanamnyima ubora, anaonekana ni mchezaji mzuri, lakini Morris ni mchezaji bora. Kinachomnyima uchezaji bora ni maamuzi yake. Ajui muda huu mpira nimpe Chagamba, muda huu mpira nimpe mara moja, muda huu mpira nimpe Mikidadi, ajui.
Kwa Miraji, ujio wa Kibabage na urejeo wa Kante kwenye namba yake ndio umemsababisha Kamara naye kama amewekwa pembeni au maana hizi namba zimekuwa ngumu.
Chagamba hapana, kabla Kante hajarudi, Kamara alikuwa anaendelea kukaa benchi. Umeona kocha alikuwa na switch watu wawili pale. Umeona alikuwa anamswitch Ino, alikuwa anamswitch na Yusuf Kagoma. Nikakwambia Chagamba pale anatakiwa ongezeke Kante kwenye michezo ya ushindani, kwa sababu ukimwacha Ino peke yake na Yusuf Kagoma, Kagoma atakuwa na mzigo mzito, kwa sababu Ino ni mchezaji ambaye sio mzuri sana kwenye ukabaji, lakini tunamwona ni mchezaji mpambanaji, lakini hana utulivu kwenye ukabaji.
Na Yusuf Kagoma.
Akienda kunyang'anywa unaona lazima akupe faulo, lakini ni mchezaji mzuri sana kwenye kucheza akiwa na mali, na kuna baadhi ya vitu anavifanya kumbe kwake ni kawaida, sio marudio.
Akiwa na mali mguuni.
Mimi nilijua kile kitu alichomfanya Mohamed Damaro, umeona kabahatisha kakifanya tena jana.
Kabahatisha. Kwa hiyo imekuwa kama mwendelezo.
Abraham Shishikaga bwana, kumbe kawaida ile, yaani soma afu soma tena.
Acha wewe. Ni kawaida. Mambo yake yale.
Kawaida.
Kwa Miraji hapo
Yaani hii ndio ile chenga yake inaitwa elimu haina mwisho.
elimu.
Haina mwisho.
Sasa Miraji vimeenda na nini?
Yaani utasoma afu utasoma tena. Ile chenga ya ino ikipigwa, iite elimu haina mwisho.
Elimu haina mwisho. Kwamba usome na utasoma tena. Ni mambo ya kawaida kusoma. Elimu kweli haina mwisho. Kwa hiyo Miraji, tukubaliane ya kwamba ingizo la wachezaji hawa ambao wamekuwa bora namba 3 na namba 6 pamoja na kiwango cha Morris Abraham mwenyewe baada ya dirisha dogo kimeshindwa kukidhi mahitaji ya kocha.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hawa wachezaji tuliwaimba zamani, lakini baada ya dirisha dogo wamewekwa pembeni.
Unajua Chagamba, unajua kila kocha anavyokuja, anakuja Chagamba na staili yake ya kuwatumia wachezaji.
Ndio.
Ukimwangalia Steve Barker, umeona jinsi anavyohitaji timu yake icheze, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yaani anahitaji sana uharaka, umeona kwenye safu kwenye safu ya mwisho ya ushambuliaji.
Maamuzi.
Yaani anahitaji uharaka sana Chagamba. Lakini hapa kati vile vile anahitaji spidi, lakini spidi yake Chagamba sehemu ya kusogea sogea, sehemu ya kupiga pasi alafu ende usogee, piga afu sogea. Yaani unamwona na anaongeaga na anafoka, hata ino mara kibao anamfokea sana. Umeona, unamwona sasa ukimwangalia Morris Abraham ni tabia mwendelezo.
Ndio.
Katuonesha kabla Steve Barker hajaja na anatuendelea kutuonesha Steve Barker baada ya kuja. Chagamba wapo wachezaji wengi tumewaimba. Umeona, lakini Chagamba hakupata mwendelezo mzuri. Kwa hiyo Chagamba watu waombee dua. Umeona, Mwenyezi Mungu awapushe mitihani ya majeraha na Mwenyezi Mungu awapushe mitihani ya nje ya uwanja. Tunajua Chagamba mitihani ya nje ya uwanja ni mizito sana.
Sawa.
Chagamba tumemuimba Mavambo sisi.
Hai.
Tumemuimba Dese Mukwala.
Ndio. Tuweka goli kuliko we kibisa wala.
Tumemuimba Elie Mpanzu. Sijui Chagamba unanielewa.
Tena wewe ndio ulikuwa una hatari.
Lakini Chagamba, angalia Chagamba jinsi walivyoondoka. Tumemuimba Ateba hapa. Angalia walivyoondoka. Na wengine ni wachezaji bora, lakini walikosa ubora ni mazingira ya nje ya uwanja.
Ana majina mawili, Christian na Lionel.
Mimi nimemshangaa Mavambo, alikuwa anahangaika na Ramadhani Cup, unaweza kusema nchi kafika takriban miaka mitatu minne.
Au ndo atafuta docho la kutokea.
Chagamba Ramadhani Cup, mchezaji unaenda kuhangaika unatafuta nini kule? Wachezaji sita, kiwanja cha kukunja, wewe unaenda kutafuta nini kule?
Kiwanja cha kukunja.
Sasa kiwanja kile si cha kukunja, kiwanja kina offside kile. Wao wanaenda kutafuta nini kule? Watu wanaocheza kama mimi wenye vitambi.
Refa amekaa kwenye kiti.
Refa kakaa kwenye kiti. Wao wanatafuta nini kule? Sasa angalia nje ya uwanja, nikaja kugundua mapambo kaenda kufuata maua ya dunia.
Ana muda. Ana muda. Kumbe.
Aya, kilichotokea. Ai, hey, kipo wapi?
Mapema.
Sasa tuwaombee dua wakina Ino. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda wanatuonesha wao ni wachezaji bora.
Miraji, twende, umeridhika na idadi ya magoli mawili?
Nimeridhika. Unajua Chagamba, mimi naangalia timu, umeona inavyocheza na mchezaji mmoja mmoja anavyocheza. Sijui unanielewa, ukimwangalia Libasse ni yule yule alivyocheza na Yanga, alivyocheza na B19 ni yule yule. Umeona? Ukimwangalia Aura ni yule yule alivyocheza na Yanga, alivyocheza na B19 ni yule yule. Ukimwangalia Ino, ukimwangalia Chama, ukimwangalia Tule ni wale wale. Yaani kiwango chao umeona ni cha juu. Yaani wewe mwenyewe unaridhika.
Kuna mtu mmoja
Sijui unanielewa Chagamba. Yaani mimi ile mechi Chagamba hata kama ingeisha 1-0, mimi ningeridhika.
Kulikuwa kuna vita kati ya B16, 19 na Simba, alafu kuna vita kati ya B19 na Libasse.
Libasse ana tabia kuchukua kieneo chake.
Hapa anasema hii vita yangu na nyie.
Unajua kipindi kile cha Bongo Flava ipo juu, Daz Nundaz akitoa msumari anachukuaga kijiji chake.
Inabidi wengine wote wakae kimya kwanza.
Sasa ukimwangalia Libasse yule ni Feruzi. Sijui unanielewa.
Ndio.
Dazi Mwalimu ni Aura. Kwa hiyo ukimfinyia Feruzi na Dazi Mwalimu, hiyo Daz Nundaz ni hatari.
Ndio.
Hiyo sasa umepigwa kamanda, umepigwa barua, umepigwa ile nipe tano. Alafu yupo kwenye chorus, yupo kwenye verse ya kwanza. Hilo ni balaa Chagamba.
Wacha wewe.
Sasa jana kaanza, umeona Feruzi. Kwa hiyo lazima Feruzi akupigie starehe. Umeona, si unajua ngoma la starehe featuring Professor J.
Ndio. Ndio.
Lazima achukue jiji lake kwa sababu marehemu, umeona Benjamin Mkapa alisuka akamwambia bwana mdogo nakupa jipu kupitia ile goma. Hilo starehe hilo.
Sio jipu kidonda, jipu gani watu waelewe.
Sijui unanielewa. Sasa Libasse ana tabia kama Feruzi kuchukua kijiji chake.
Kipande chake.
Sasa ukimweka huku na Dazi Mwalimu, Aura, hilo balaa, afu pale kati mweke Sajo, mweke Critic, mweke Garumba.
Unawagawanya huku na huku. Miraji, tukubaliane kwa neno moja.
Balaa, balaa hilo baba.
Tukubaliane kwa neno moja. Kuna Simba ya bila Chama, afu kuna Simba yenye Chama ndani. Tukubaliane hapo.
Na hilo lipo wazi, ipo wazi.
Kwa hiyo haina mjadala ili.
Hiyo Chama kazaliwa kuichezea Simba tu, ila alitukwaza bwa mdogo. Alitukwaza. Chama kazaliwa kuchezea Simba. Unajua Chagamba, unaweza ukahangaika maeneo mengi, si ndio? Lakini ubora wako ni sehemu fulani.
Miraji.
Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mpira, katafuta sehemu nyingi riziki, tunakubali ni maisha mpira. Lakini Chama akiwa Simba unamwona yupo free sana. Akianza, akiingia sabu, unamwona Chama yule yule. Tumemwona Chama, umeona akiwa Yanga. Umeona Chama ana kitu lakini anakosa nafasi. Lakini ukija kuangalia yule mtu ambaye alikuwa anachukua namba yake, kiukweli alikuwa na upepo mkubwa sana kuliko Chama.
Hata yeye mwenyewe Chama nafikiri alikuwa anaridhika.
Lakini Chama angebaki Yanga hii, angeendelea kukaa benchi, mimi ningesema Yanga na kasumba.
Miraji, hem tuzungumze kitu kimoja kwa dakika chache zisizozidi 5. Jana umesikia press ya Ally Kamwe alikuwa akizungumza kuhusiana na ile barua ya bodi ya ligi. Umesikia?
Nimeisikia Chagamba.
Umesikia?
Unajua Chagamba, tuiongelee kwa ufupi sana.
Ndio.
Yanga mara nyingi wana misimamo yao.
Ndio.
Na misimamo inaanza kwa viongozi au misimamo inaanza kwa mashabiki. Umeona? Yaani inategemea inaanza wapi. Inaweza ikaanza kwa mashabiki wakaunga mkono mpaka viongozi.
Viongozi, ndio.
Na inaweza ikaanza kwa viongozi wakaunga mkono mpaka mashabiki.
Na huku chini kuunga mkono ni rahisi.
Hawapishani.
Ndio.
Hata sisi tunakitamani iko kitu kwa viongozi wetu. Kwa sababu juzi kati hapa kabla ya dabi ilitokea issue ya Ally Kamwe kuwa msemaji wa bodi ya ligi. Alitoa taarifa kabla wenyewe bodi ya ligi.
Ile ya kucheza kule.
Na kesho yake bodi ya ligi walikanusha.
Wakase.
Walikanusha asubuhi. Mimi nimesikia kwa masikio yangu msemaji wa bodi ya ligi alikanusha asubuhi. Umeona, baadaye akaja kukubali, lakini asubuhi alikanusha. Na alituhakikishia mchezo upo pale pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naona kabisa Ally Kamwe alikuwa yupo tofauti mbele ya muda.
Mbele ya muda. Ndio.
Sasa ukiangalia viongozi wetu, hata Ahmed Ally anavyoulizwa hilo swali, yani anaongea kwa kulazimishwa sana. Unaona kabisa viongozi wetu yani hawawashi ule moto na situ wake. Sio, unanielewa? Yani kuna kitu wanatunyima.
Yaani kuna kitu mnatamani mfanye ila kiongozi hatoi nafasi.
Ndio maana unakuta sometime tupo kwa Ahmed Ally, sometime tupo kwa Magoli, aina hatueleweki kwa sababu hawawashi vizuri.
Ndio.
Msemaji anaongea kwa kulazimishwa.
Yaani unaona kabisa
Lakini Yanga ukija kuangalia Ally Kamwe anavyoongea anawasha. Mashabiki wakiongea wanawasha.
Na wakishasikia wanawasha moja.
Viongozi wa juu wanavyoongea wanawasha. Ndio maana lao linakuwa hili, yani hata kama itakuwa bonye.
Umeona, lakini wakiamua kulisimamia hilo bonye, hilo bonye linaondoka.
Wakiamua kulisimamia linaenda hivyo hivyo, mtajua wenyewe.
Sijui unaelewa. Lakini Chagamba, yale ni yao. Yale ni yao. Na kitu kingine tunatakiwa tujiulize, kwa nini haya mambo yanatokea kipindi ambacho sisi tukiwa tuna michezo migumu? Umeona?
Kivipi?
Angalia ile dabi walivyotoka kutuingiza chaka. Maanake tusifanye maandalizi. Kwa nini ije kutokea ili jambo? Na ukija kuangalia, yani unaona unaweza ukayatafsiri ni mambo ya kawaida, lakini kwa nini wanayapa uzito? Tusifanye maandalizi na Singida. Na ukija kuangalia Chagamba, Singida washatuonesha, umeona mchezo ambao wataenda kutupa ni wa aina gani. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wale wachezaji wao waliowasimamisha ndio wachezaji tegemezi. Tayari washawarudisha. Maana yake wanajua lazima tupate pointi 3 au 1 hapa Simba akija. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wanuse ile hatari. Mimi kitu kingine Chagamba, na wasisitiza sana viongozi wangu. Yaani Chagamba, kwa nini wao wanashindwa kunusa hatari? Tunaanza sisi mashabiki. Na kipindi sisi mashabiki tunapowakumbusha hatari, umeona wao wanachukulia hize, tunaenda kupoteza matokeo, si ndio? Tukipoteza matokeo, umeona, alafu wao ndio wanakuja kugundua kama ilikuwa hatari. Alafu sisi tukiongea Chagamba, tafsiri zinakuwa tofauti. Chagamba, mimi naomba watu walinde furaha zetu. Si hatukatai kufungwa, hatukatai kusuluhu, hatukatai kushinda. Kikubwa tunaangalia tumecheza vipi.
Yaani Miraji, unachomaanisha kwamba nyie hatari huwa mnaiona nyie kabla ya viongozi.
Kabla sisi, kwa sababu tunaona kabisa hili ni bonye. Umeona sasa hivi Yanga wanatengenezaga hii mitihani yao. Na Yanga wana tabia moja.
Ndio.
Jambo ukilitaka mbeleni huwa wanalianzisha sasa. Target yao sio sasa.
Kwa hiyo hata hicho cha jana sio target hii.
Yaani walichokianzisha jana sio target hii, ile ni pressure anapewa bodi ya ligi, faida wanakuja kupata baadaye. Hiyo ndio tabia ya Yanga. Mimi nakutolea mfano mmoja.
Ndio.
Yanga anacheza na Namungo. Baada ya mchezo kuisha, mashabiki wote wa Yanga hawakuongelea ule mchezo. Walienda kupeleka pressure umeona kwa bodi ya ligi kuhusu swala la marefa.
Ndio.
Wakaenda kupeleka pressure kwa wale viongozi ambao wataopanga marefa. Wakaingia na pressure gani? Yaani kama umepata tetesi, refa anaenda kuwa risasi. Na wale wasaidizi ambao wao hawawahitaji wakaanza kupandisha pressure. Sasa Chagamba, sehemu ya pressure hujui kama ni kweli au sio kweli.
Au sio kweli?
Sasa lile jambo faida yake tumeliona. Marefa waliochezesha ule mchezo wa dabi, wachezaji wa Yanga waliwaweza kuwamiliki kwa sababu Diarra kamfuata Lanzimeni wa pembeni zaidi ya mara 3. Sasa alitakiwa pewe kadi. Kwa nini Lanzimeni unaenda kumfokea kwenye maamuzi yake na maamuzi mengine sahihi? Umeona? Lakini mwangalie refa wakati alifanya nini kwa Diarra. Umeona? Na baadhi ya michezo vile vile Yanga anaocheza, ukiona Yanga anapewa pressure, Yanga cha kwanza anachokimbilia kwanza kumiliki marefa wote wakati na wale wasaidizi. Umeona? Maanake kwenye maamuzi yao ya kufoka au kwenye faulo za kawaida wao wasipewe kadi. Yanga mtego huo mara nyingi wanauwini. Sasa hili jambo naliona sasa hivi, Yanga wala target yao wala sio hapa.
Sio hapa.
Sio hapa, wana target mbili. Sisi tuingie kwenye mtego tubezi huku kuzungumzia tu haya mambo. Umeona? Au chuma utakuja kuiona mbele, Chagamba utakuja kuniambia mimi.
Litakuja kuamka tena hili.
Sasa yale ni yao. Yale ni yao.
Ni ya kwao.
Sisi tunacheza kesho kutwa Chagamba. Tunacheza ni mchezo mgumu sana Chagamba, ni mchezo unahitaji maandalizi.
Kesho kutwa.
Singida washatuonesha wanaenda kutupa mchezo wa aina gani. Sasa sisi tukidali wewe, tukidili wewe, yule sio, yule alitakiwa apewe hesabu 8, yule 9, si wao wameongea wao. Na ukitaka kuona Chagamba, wale kuna kitu wana kitarget. Unavyosema kamati ya masaa 72 imechelewa kutoa adhabu kwa Selemani Mwalimu, si ndio? Tambua Chagamba, huo mchezo Selemani Mwalimu ni wa Dodoma. Mule mule kuna adhabu zilitoka kabla mchezo wa Dodoma.
Akina Tabora, akina TRA.
Kwa nini tusianze kudiscuss ile ya nyuma? TRA alikuwa na adhabu. Kwa nini tusiuzungumzie yule? Yanga vile vile na Namungo, si ndio mchezo ulioanza kucheza kabla ya Dodoma? Kwa nini wasizungumzie mchezo wao? Kwa nini mmechelewesha kutoa adhabu mchezo wetu sisi tuliocheza na Namungo? Ndio maana Chagamba watu wanakwambiaje, mkianza kumtafuta nyoka anza kumulika kwenye miguu yako.
Usije ukaenda kumtafuta kule.
Sasa wewe Yanga kaanza kwenda kumulika kwenye miguu ya wenzake, kashindwa kaiacha yake hapa. Kwa sababu wao na Namungo ndio mchezo ulioanza.
Ndio, afu usiku zaidi mkacheza nyinyi.
Sasa walitakiwa waanze kujizungumzia wao.
Ndio.
Kama kamati ya masaa 72 mmechelewa Kutoa adhabu mchezo wetu sisi tuliocheza na Namungo, mimi ningewaelewa. Wanakimbilia ya juzi ya Selemani Mwalimu.
Kwa Miraji ni kwamba kumbe wanachokifanya jana Yanga wanatengeneza bomu mbele.
Wanatengeneza bomu mbele ambalo litakuwa lina faida kwao. Hii ni pressure anapeleka kwa bodi ya ligi. Ni pressure anapeleka kwa kamati ya masaa 72. Maana yake likitokea la kutokea kwa upande wao wapate faida.
Na linaweza likaanza hivi hivi Miraji.
Mimi sinakwambia. Mimi nakwambia Chagamba. Ndio kwani wanaanzaga vipi? Kwani unafikiri kama ile hatuchezi ilianza vipi?
Ilianza kauli ya mtu.
Ehe, sasa viongozi wetu wenu wanuse hatari. Wanuse hatari kwa sababu ukimwona mtoto hataki fair, wewe usipende kuishi naye kwenye fair. Umeona? Ukishamwona mtu yote Chagamba na kuonesha uadui wa hadharani, wewe usipende Chagamba kuleta fair na yeye muoneshe uadui wa hadharani. Dunia sasa ndio inavyotaka hivyo.
Ndio.
Umeona? Lakini wewe unamwona kabisa mtu anakuinda kila siku, anakuinda kukuua. Alafu wewe unaleta fair, atakuua kweli. Umeona? Yanga kashatuonesha ligi ya msimu huu ubingwa nje ya uwanja unatafutwa vipi? Na sisi viongozi wetu wanatakiwa waruke hivyo hivyo. Yanga akitoa boko na sisi tunaruka nao. Yaani jambo dogo na sisi tunalifanya liwe kubwa. Unyonge Chagamba sasa hivi utakiwi.
Sema nyie hamwezi.
Ndio kitu ambacho mimi kinachonivuruga. Kwa sababu isho alikamwe ile ungeipata Yanga, haki ya Mungu mimi nakwambia. Yaani ingekuwa sisi ndio wenyeji. Si ndio? Alafu Ahmed Ally katoa taarifa, umeona, kabla bodi ya ligi hawajatoa mchezo Zanzibar, Yanga wasingeangalia ule mchezo wana ubora, yani ule kikosi chao kina ubora gani? Yaani waweze kutufunga, wasiweze kutufunga, Yanga wangesimamia hili. Kwa nini Ahmed Ally aanze kutoa taarifa? Yanga wasingecheza ule mchezo. Haki ya Mungu nakwambia. Kwani ule mchezo hatuchezi, Yanga alikuwa na timu ya kutufunga?
Alikuwa nao kubwa.
Sasa kasimamia nini? Kasimamia adabu.
Anataka watu
yaani kasimamia adabu. Sasa nyinyi si mmeleta miayusho. Hii si faini. Hii ilikuwa ni faini tu. Si tupigwe faini basi mechi ichezwe. Hawa sio wamekataa kucheza, mtacheza siku tunaotaka sisi. Hatukucheza.
Kweli.
Hatukucheza.
Kweli.
Hatukufungwa.
Cheza mkafungwa.
Sasa viongozi wanatakiwa hilo jambo walitambue. Umeona? Wanatakiwa walitambue.
Ndio.
Ila sasa hivi tuyaache. Yale ni yao kwa sababu naona wao wameenda kuingilia mpaka kwenye adhabu za marefa. Umeona, kwa nini miezi 6 au miezi 3? Chagamba ile target sio hapa. Yaani sisi tuingie kwenye ile mitego, alafu huku tuache shimo. Muje kushangaa na Singida suluhu au tumepigwa. Umeona, tuende Arusha na TRA suluhu, alafu angalia kama watazungumzia tena haya mambo.
Miraji, mimi nikijaribu kuangalia hii michezo miwili. Pamba. Miraji Pamba, mimi nakusisitiza Miraji. Pamba wale Miraji. Miraji Pamba. Hawa Singida tumewaona juzi hao.
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba.
Pamba.
Chagamba nakwambia kitu kimoja. Ukiona Black Star kafa, Pamba anakufa.
Black Star kifa na Pamba anakufa.
Pamba anakufa. Nisikilize.
Ndio.
Ukiona Black Star nga Pamba anakufa. Mechi itakuwa ngumu. Itakuwa na mawagawaga hivi.
Yaani wale Pamba Miraji
Nisikilize Chagamba, mechi itakuwa ngumu, itakuwa na mawagawaga hivi. Lakini watakufa. Kweli Chagamba, Chagamba mimi mchezo na uhofia mno Mchezo na Singida.
wa Singida.
Ndio maana Chagamba mambo ya Yanga mimi nasema tuyaache jamani.
Mimi Miraji.
Haya tuyaache. Hawa jamaa utata ndo maisha yao.
Miraji, mimi uliposema ya kwamba viongozi wako kunusa hatari, mimi nakwambia mapema, hatari ya kwanza Pamba. Mimi nakwambia tena Miraji.
Chagamba haiwezekani ukaanza kudiscuss Pamba wakati una michezo miwili inayofuatana. Yaani Chagamba sisi hivi tuanze kufanya maandalizi ya Pamba.
Singida. Hiyo ni angalizo tu. Hilo ni angalizo.
Nisikilize Chagamba. Sasa hivi tunawasisitiza mechi ya Singida kwa sababu kesho kutwa. Yanga washaanza kutuingiza kwenye mitego yao, tuwazungumzie wao, tuache maandalizi. Si ndio? Ndio maana nikasema viongozi wanatakiwa vitu kama hivi watuambie wanangu tuangalieni mechi na Singida au yao. Yaani viongozi mitego kama hii wanatakiwa watoke mbele hata kama Ahmed Ally. Unajua kauli ya Ahmed Ally, unajua hiyo ni kauli ya juu. Umeona? Kwa hiyo akiongea Ahmed Ally, oya wanangu, tuache hao ni yao. Goma na Singida, Chagamba sisi wote tunafuata huko. Lakini kama msemaji anakuwa na kigugumizi, Chagamba sisi tuna discuss ya mambo yao.
Lakini Miraji, wao
Chagamba cha kwanza tu discuss na Singida. Tukitoka na Singida tunaenda kukutana na kocha fundi wa mpira Etienne Ndayiragije. Unaona kabisa Chagamba kwenye ngazi ya national team na kwenye ngazi ya klabu ni kocha wa aina gani?
Yaani hapa kumbe kuna mechi mbili ndio inakuja pale.
Sasa
basi mbali. Haya sawa Miraji.
Ila tukishamaliza na Etienne ndo tumwangalie Pamba.
mimi nakwambia Sema vita ya bodi ya ligi na Yanga.
We Yanga wana tabia kupandisha pressure, faida wanaiona mbele. Chagamba hayo mambo tuyaache, ila mimi naambia viongozi wangu. Umeona sasa hivi tushisi sana kwenye fair. Umeona? Yaani Yanga ungezipata hizi kesi mbili. Mimi nakwambia ligi imevunjika au Yanga sasa hivi mpaka sasa hivi hawajacheza. Wangeipata ile kesi ya Ally Kamwe kawa msemaji wa bodi ya ligi na angeipata kesi ya Mohamed Damaro, Yanga sasa hivi ligi ya chezi.
Aliotangulia kutangaza Na ile simu
Ah, chezi. Wewe unawajua Yanga, unawasikia wewe. Yaani yule Mohamed Damaro ndo angekuwa Simba. Alafu uraia wake Yanga ndo washapata kodi ya uelewelewi. Ah, wewe unawajua na wewe unawajua unawasikia.
Jana kuna jambo lilikuwa linanifurahisha, majibu ya haraka.
Unawajua unawasikia wale.
Majibu ya haraka.
Umeona kwamba wanataka majibu ya haraka. Hey, unawajua wale. Hey, wale wenzako kesi ya kuku wanauza ng'ombe.
Alafu anakwambia twende mahakamani.
Kesi ya kuku Wanauza ng'ombe wale.
Anauza ng'ombe.
Tena ukifanya masiala hiyo nyumba yenyewe wataenda kuiweka bondi benki, wachukue hela wamalize kesi ya kuku wale jamaa wale. Hey, hauwajui? Subiri. Subiri bodi ya ligi walete majibu ya miayusho uone. Sasa sisi hao tuyaache. Sasa tukiona bodi ya ligi wanakuja kutugusa sisi huku. Kwa sababu Chagamba, ukienda kwenye tafsiri ile ya goli, tafsiri kama mtu kakosea kuandika, nayo si binadamu. Si ndio? Kwani Simba si tumepewa pointi 3?
Hamjapewa.
Sasa tafsiri yule mwandikaji kakosea, kwani shida ipo wapi?
Ah, kwa ukitafsiri kwamba yule kakosea.
Yaani tafsiri kakosea tu. Bwana, yule
hawataki au makosa sasa.
Baba, hiyo kesi ya kuku bwana, watu wanakwenda kuuza ng'ombe bwana. Wewe jamaa unawajua wale bwana.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.